وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
آت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. الله نزل أحسن الحديث.
وما آتيتم من ربا.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. إنما النجوى من الشيطان.
إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Fungua mashindano makubwa ya kuhifadhisha Qur'ani jimbo la Chambani huko shule ya sekondari Ukutini. Mkuu wa wilaya Chake Chake Rashid Abdallah Ali akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahru Masudi amesema watu wasiopenda kuona walimu hao wanafanya shughuli za kufundisha wafanyia vitimbi na vituko kila aina vyenye lengo la kuwarejesha nyuma juhudi zao za kuwafundisha watoto ziweze kukwama, hali ambayo haiwezi kupewa nafasi.
Nikuombeni sana walimu wetu wa madrasa hizi, tunazifahamu changamoto mbalimbali ambazo mko nazo, lakini changamoto hizi ambazo mko nazo zisiwe ni sababu kuturejesha nyuma katika kile ambacho tumekiamini kufanyia kazi. Kuna maneno, kuna vitendo ambavyo tunakufanyieni, tunaomba kwamba msirudi nyuma, kwa sababu ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu kila unapoelekea katika dini hiyo ndipo unapata vikwazo tofauti tofauti. Vikwazo hivyo visiturejeshe nyuma katika kuvitatua na kuweza kuelekea mbele.
Wa Shehia Ukutini Ali Hassan Bakari amewataka wazazi na walezi na walimu wa madrasa kujenga mashirikiano ya pamoja ili kusimamia vijana waweze kupata haki yao hiyo ya kujifunza. Na katika risala yao Umoja wa Kuhifadhisha Qur'ani Chambani wamewaomba walimu wa shule za msingi kutokuwapangia masomo ya ziada watoto wa darasa la 4 siku ya Jumamosi na Jumapili ili waweze kuendelea na madrasa.
Pamoja na wasimamizi wengine wa madrasa kwamba tuendelee kuwasimamia vijana wetu hawa ili kuweza kujiendeleza kupata na taaluma hii ya kuhifadhi Qur'an. Lakini la
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mkoani akifunga mashindano hayo aliwataka waumini kutumia vyema mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaoendelea nao ili kuwa darasa ya kufanya mema hata baada ya mfungo.
Mfungo wa Ramadhani ndio mwezi ulioshushwa Qur'ani. Tujitahidini kwa yale mazuri anayoyapenda Allah na kwa yale mabaya ambayo Allah anayachukia, tujitahidi kujiepusha nayo. Na Ramadhani hii iwe ni darsa kwetu, ili tuendeleze yale mazuri ambayo tutajifunza ndani ya mfungo huu wa Ramadhani, na yale ambayo Mungu anayachukia basi tuende kuyachukia ndani ya miezi mingine yote ambayo tutapata uhai wa kuishi katika dunia hii.
Ama kuendelea kwa mashindano ya Tahfidhul Quran katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba ni hatua muhimu katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sayari ya Imani kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa TV Imani.